Hivi mfumo wa serikali vile ulivyo ama uendeshaji wake unaruhusu mtu awe na mabadiliko ya kabisa kabisa? Yaani kumtoa mtu katika hali mbaya na kumleta katika hali ya unafuu ama kumpa unafuu raia wa Tanzania. Je, mfumo au serikali inaruhusu? Na kama inaruhusu, kwa nini waanze kumshika Mbarikiwa ambaye anapambana kumfanya mtu mmoja tu aliyekuwa na maisha manyonge ya chini, hali mbaya, mawazo mengi, sintofahamu nyingi, madeni ya kutosha, vibaka, anaweza kuwatoa hao, lakini serikali inamshughulikia mtu wa namna kama hiyo. Je, serikali inaruhusu? Na ukitaka kujua inaruhusu au inapinga au ugomvi wa serikali kwa ajili ya Mbarikiwa uko wapi? Kwa nini wafanye hivi? Huyu kijana, hebu msikilize huyu kijana anazungumza nini.
Tumeacha sema hayo mimi sijui. Nikasema sasa ndugu, samahani, kwa sababu sasa wewe naamini una familia, una watoto. Asema yani usiongee chochote juu ya familia yangu, usiongee, usiseme chochote, we ondoka. Basi akawepo mwingine ambaye na yeye alivyoona tunajibishana vile kwenye hiyo ofisi moja, kwa sababu usifikiri kwamba wanakuwa watendaji tu ni mmoja, wanakuwa karibia kama watatu au wanne. Akaniita pembeni naye akaniuliza, bana, shida ni nini? Nikasema nadhani umesikia tulikuwa tunaongea, kwa sababu alikuwa wakati naongea na yule, yeye alikuwa anacheka sana, alikuwa anacheka sana kwa lugha ambazo alikuwa ananijibu yule ndugu, kwa akawa anacheka sana. Kwa maana hiyo, maana yake walifahamu kwamba mtarudi tu kwetu, mtakuja tuwanyooshe tena. Basi nikawa basi nimekaa naye pembeni, akaniambia sisi tutoke nje. Tukashuka kweli kutoka kwenye ghorofa mpaka chini, tukaenda mahali fulani tukakaa naye, ambapo sasa hapo akaanza kuniuliza sasa, hebu niambie. Nikasema mimi kwa kweli nimekuja kunatafuta usajili, hata kama si chini ya Kikosi Kazi cha Injili ndo nachokitafuta. Kwa maana nyingine kwamba hata mkisema nifute nisishikamane na Kikosi Kazi kwa jina la Kikosi Kazi, sababu wao walichokuwa hawataki ni kusikia neno Kikosi Kazi. Nikasema mimi niko lazi litolewe hilo jina la Kikosi Kazi cha Injili, au aidha kama kuna uwezekano likaa kanisa ni hilo hilo la Kikosi Kazi cha Injili, tukabadilisha jina naye hamna shida. Akasema hapana, hiyo tu Kikosi Kazi na mfumo huo wa Kikosi Kazi ndo hatutaki kabisa kuusajilia. Sema yaliyo ya, na kanisa na je, tukikusajili utafuata mfumo na utaratibu kama baba yenu Mbarikiwa? Mimi nikasema nitafuata kwa sababu ndo nilivyolelewa. Sema sasa kama nivyo hatukusajili baba. We hiyo hiyo tu kwa kweli ile kanisa hatutaki. Sasa baadaye wakati tulivyozidi kuongea nikamuuliza sasa nafanyaje? Akaniambia labda hapo cha kufanya, kwa sababu umesema uko lazi usajili kwa namna ya kwako wewe mwenyewe, wewe kama wewe una wito wako, hiyo hamna shida, tutakusajilia, ila tunachotaka futa jina la Kikosi Kazi cha Injili, futa kabisa. Basi nikasema hiyo hamna shida, niko tayari. Mbili, wakaniambia ili usajili hilo kanisa ubadili kazi za hilo kanisa. Kwa mfano, baba alikuwa anasaidia walevi, vibaka, mateja. Akasema hiyo ni kazi ya serikali. Kwa hiyo sisi mimi kama mimi nikisajiliwa sitaki kujihusisha na mambo hayo, hayo niwaachie serikali wenyewe. Sasa kwa kweli basi nyingine wakaniambia na uwe na bodi ya wadhamini ambao ni watu 10 ambayo itahusika kushikilia mali za kanisa ambazo zenyewe yenyewe ndio itakuwa inaamua juu ya kanisa. Maanake hapo sasa nifate masuala yote aidha ya kama kwa mfano kanisa likijengwa chini ambayo sio ya kwangu mimi, ila huyo mtu tukipishana bodi ya wadhamini itakuwa ikinyang'anya yule mtu. Sasa huo mfumo ndo naamini hata baba aliukataa, ndo akasema hichi ndicho ambacho hata baba yenu kweli alikataa, na kwa sababu hiyo ndo tulimkatalia. Kwa hiyo wewe ndo kuamua sasa, kama ni bodi ya wadhamini tutakuwekea hiyo. Nikasema mnaniwekea nyie au nachagua? Sema utachagua tu humo humo kwenye kanisa lako. Nikamwambia hamna shida. Ila sasa ndio hivyo kwamba hiyo bodi ya wadhamini yenyewe kazi yake itakuwa ikishikilia mali za kanisa, manake ikitokea migogoro labda ya tumegombana sisi ndani ya kanisa, ila sio hawaiti kanisa, wanaita chama.
Kwa lugha nyepesi, manake chama ni kama vile cha Chadema, CCM, Kafu, na kwa sababu kweli wale wanaweza wakapishana muda wote, kwa hiyo walitaka tusajili kama vile. Sasa kwa sababu hiyo mimi nikasema sasa ikiwa mimi nitasaidia walevi, vibaka, wazinzi, manake sitakuwa na migogoro yoyote kwa sababu si nimewasaidia moja kwa moja watu kutoka kwenye hali hizo za tabia chafu, manake hiyo migogoro haitakuwepo. Akasema hiyo ya kusaidia hivyo si watu kuacha ulevi, kuacha umalaya, kuacha si uteja. Hayo ndo tulimkatalia baba yako.
Umesikia kabisa kabisa kwamba hairuhusu mtu awe na mabadiliko kabisa, yaani kumtoa mtu kwenye madawa ya kulevya akawa mtu anayefikiri vizuri, haiungi mkono. Na kama ingeunga mkono, kama inaunga mkono, mbona Mbarikiwa hushughulika na watu tata kama hao, watu waliochoka, watu waliokuwa na dhiki nyingi, watu waliokuwa na madeni, watu waliokuwa na mawazo ya kujinyonga, watu waliokuwa na mawazo ya kuachana kwenye ndoa, watu ambao walikuwa na mawazo magumu magumu, watu ambao walikuwa wanyonge, hawana mbele wala nyuma, maisha yao kila siku ni ya dhiki. Lakini huyu mtu aliweza kupokea watu wa namna hiyo, alafu akawafanya hodari. Ina maana wakawa na akili imara za kuweza kujitegemea, akawafanya hodari. Ndivyo Daudi alivyowafanya watu wake wale waliokuwa na madeni na dhiki na machungu moyoni, akawabadili wale watu wakawa hodari. Sasa uangalie huu mfumo uliopo wa uongozi unapambana na Mungu, kwa sababu Mungu ni tabia njema, na Mbarikiwa yuko katikati hapa, anashughulika kumsaidia Mungu kazi ya kubadilisha watu wakawa na tabia njema. Lakini hii mfumo wa serikali wa wenyewe unagombana na mtu anayebadilisha watu kweli kweli, anayewasaidia kwa dhamira ya dhati, na ndio maana hawajuti. Hawajuti. Mtu akiona kwanza, kuna siku alisema kwamba hapana, kwa hiyo unataka kuna mtu anasema hivi sasa, mimi nilikuwa teja, mimi nilikuwa mvuta bangi, hivi kweli unatamani sana turudi kule kule? Akasema sijui wenyewe, mkitaka mrudi, mkitaka msirudi, sisi hayo hayatuhusu. Hiyo ni serikali. Watu wa Mungu wakimaliza kwetu wanakuja kwenu. Kwa tunachokizungumza hiki, tunazungumza angalau watu wa Mungu kweli kweli, mshtuke, mjue kabisa kwamba hapa duniani kwa wakati kama huu tuko tunapambana na mamlaka ovu kiwango gani. Kwa sababu nafikiri ni furaha yao wanapoona askari amejipiga bunduki, wao ni furaha yao. Ukiona raia amejinyonga, huyu amekufa, mama amekufa na BP kwa sababu ya mtoto wake anamtesa sana. Yaani hiyo ndo furaha yao. Lakini isingekuwa furaha yao, wangeweza kumpatia cheti Mbarikiwa cha kumpongeza kwamba hongera kwa kuwafanya watu wa labda airport walale usingizi, kwa kuwafanya watu wa mazingira mengi watulie, kwa kuwafanya wazazi watulie mioyo, kulingana na kwamba aliwapokea malezi ya watoto wao na watoto wakabadilika wakawa na akili njema. Sasa badala ya kumpongeza, ndo kwanza wanakamata huyo mtu bila hatia na kumweka gerezani. Wao wana silaha, wao wana kila kitu. Sisi tuna jina la Bwana tu, na tukisema jina la Bwana tuna matendo mema, tuna maisha mema, tunajaribu kuishi kwa haki, tunapambana tuishi kwa haki. Sasa mfumo wa serikali na watu wake wenyewe wanaomiliki huo mfumo hawataki kabisa mtu atakayesaidia mtu mwingine kwa dhamira njema. Hiyo hapana. Na hizi siasa zimeingia mpaka makanisani, kwa sababu ukiangalia huyu kijana alivyoongea, anakuambia kama utaendesha mfumo kama wa Mbarikiwa basi hautasajiliwa. Mfumo gani wa Mbarikiwa? Mbarikiwa anaingilia kazi ya serikali. Ameingilia kazi gani? Ameingilia kazi ya kuwasaidia watu wa madawa ya kulevya, wavuta bangi, wa nini. Hiyo ni kazi ya polisi, wanajua wao wenyewe huko ya sober house, wanajua wao wenyewe. Asianze kuwaingilia, kuwachukua hao na kwanza kuwabadili kanisani kwake. Hapo huwezi kupata usajili. Mpaka unashangaa unasema jamani, shida sio Mbarikiwa hajasajili, shida ni ule mfumo wa maisha ya haki ndio ambao unawafanya hawa watu wakashindwa kusajili. Wanakuambia kama labda huna imani kali, kama hautakuwa na imani kali utapata, lakini kama utakuwa na imani kali haupati. Sasa mtu wa Mungu kabisa kabisa, wewe uliyejipambanua ni mcha Mungu, ni mlokole, umeamua kubeba msalaba, umeamua kuishi maisha ya haki, wewe unafikiri utaishije duniani hapa?
Je, na wewe utaishi kinafiki nafiki hivyo hivyo au utasimama kama Mungu anavyotaka usimame? Na ndio maana siku nyingi sana Mungu alimleta mwanadamu, alimuumba mwanadamu ili afanye mapenzi yake, aishi kama Mungu anavyotaka, awaze mambo mema, afikiri yaliyo mema. Mwanadamu kashindwa kufikiri hayo, kageuka anafikiri zaidi ya mnyama, anafanya mauaji zaidi ya mnyama, anachukua 50,000, wengine wanakunywa pombe tu, wengine wanalewa tu hiki, kwa ajili ya kumfanya tu mtu mwingine asipate haki yake. Basi unakuta mtu anapata kakiasi kadogo ambako hakana kitu chochote. Na Biblia ilizungumza hivyo kwamba nchi itagawanywa kwa rushwa. Sio mimi naongea, Biblia inasema nchi itagawanywa kwa rushwa. Ikiwa nchi itagawanywa kwa rushwa, Mungu hata kuwepo katikati ya hiyo nchi. Nafikiria yatakayokuja ni makubwa. Leo hii yuko kwa Mbarikiwa, kawekwa ndani na wahubiri wanatokea, wanazungumza kwamba alikuwa anajifanya anakaripia sana watu wa Mungu. Aliwakaripia kina Mwakasege, aliwakaripia kina Abiudi, aliwakaripia kina nani sijui. Mimi nikwambie hivi, soma nikusomee Yeremia. Wewe utafikiri anakaripia tu, yani anakaripia basi ngoja nikaripie tu. Hapana. Mtu wa Mungu yeyote kimuona anaishi vinginevyo, anaishi kinafiki, lazima umwambie ili ile damu isije katakwa mikononi mwako. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Sasa unaposhindwa kusimama kwa haki eti kwa sababu hautasifiwa na watu wengi, hawatakupenda watu wengi, ni afadhali usipendwe na watu wengi, Mungu akakupenda. Yeremia 12 mstari wa 10 anasema, wachungaji wengi wameliharibu shamba langu la mizabibu, wamelikanyaga fungu langu chini ya miguu yao, wamefanya fungu langu zuri kuwa jangwa la ukiwa, wamelifanya kuwa ukiwa, na kwa kuwa ni ukiwa linanililia nchi yote. Imefanywa kuwa ukiwa kwa sababu hapana mtu aliyeweka haya moyoni mwake. Hapana mtu aliyekuwa na dhamira ya dhati ya kutaka kupoteza maisha yake kwa ajili ya kusaidia mtu mwingine. Ndio hivi akitokea kizazi kwa kizazi, watu wastahili hii kutokea ni muda mrefu unapita mpaka watu wanasahau kabisa. Anashindwa kutokea mtu atakayejitoa maisha yake kwa ajili ya mtu mwingine. Na akitokea kwa mfano hivi Mbarikiwa anaamua kujinyima yeye kwa ajili ya mtu mwingine, basi unakuta yeye anachukuliwa hatua ya kufungwa. Mke wake naye anafunguliwa makesi ya hapa na pale, mtoto wake anauliwa. Kwa nini hawataki haki itawale duniani? Hawa ni wana wa uovu, ni wana wa shetani, ni wana wa giza, na ndio maana hushughulika na mambo kama hayo. Ndio maana mnashughulika na kifungu ambacho hakina mashiko. Mnachukua kamstari kamoja ambako hakaleti maana, wakati wewe ulitakiwa usome moja kwa moja kwamba tiini mamlaka. Warumi 13 ukianzia 1, tiini mamlaka. Sasa hayo mamlaka, tiini mamlaka kwa namna gani? Hautaki kutafsiri. Wewe mnaishia tu kucomment tiini mamlaka, tiini mamlaka. Tiini mamlaka kwa namna gani? Soma pale chini inazungumza nini? Tutii mamlaka katika mambo mema. Biblia inasema unataka usimwogope mwenye mamlaka. Mimi nasema nataka. Inakwambia hivi, tenda mema nawe utapata sifa kwake. Unapotenda mema kama hivi anavyotenda Mbarikiwa, kuweza kuwasaidia wanyonge, kuwachukua wanyonge na kuwafanya wakawa hodari, watu wasiojiweza na kuwafanya wajiweze, watu waliokuwa wa madawa ya kulevya lakini leo hii wamepona kabisa, wanafanya kazi zao za mikono, watu waliokuwa wavuta bangi lakini leo hii wanafanya kazi zao za mikono, walevi waliokuwa wanajikojolea wanafanya kazi zao za mikono. Sasa mamlaka ya shetani inashughulika kuondoa, kumshika Mbarikiwa na kumweka ndani, badala ya kwamba ianze kumsifia mamlaka iliyotoka kwa Mungu, ianze kumsifu, tenda mema, ianze kumsifu, inaanza kumshika na kumfunga ndani. Tukisema hivi, tini mamlaka, tini mamlaka, inasema tini katika yepi? Katika mema, kwa sababu wao ni watumishi. Imeandika hivyo, wao ni watumishi wa Mungu katika mema, sio katika mabaya. Ni watumishi wa Mungu katika mema. Kwa unataka usimwogope mwenye mamlaka, ndio nataka. Tenda mema nawe utapata sifa njema kwake. Sasa ukukalili vibaya kwa maandiko ambako kunawafanya mkaanza kupotosha. Wachungaji wengi wameliharibu kundi la mizabibu, nalo linanililia mimi. Wachungaji wengi wameliharibu kundi na kulifanya ukiwa, nalo linanililia mimi. Munaleta elimu nyepesi nyepesi zisizoweza kumbadili mtu eti kwa sababu mfumo unakataa.
Eti kwa sababu makanisa yanasajiliwa kisiasa, kwa hiyo na wewe unatakiwa uhubiri kisiasa. Ni afadhali usiwe mchungaji, ni afadhali ukawa mshirika, ni afadhali ukaenda kuabudu milimani ukawa na tabia njema kuliko kawa mchungaji unapotosha kundi la watu. Ni afadhali nikwambie wewe, achana na uchungaji. Ni afadhali ukaponya maisha yako kuliko kupotosha kundi la watu. Itakufaidia nini ukawavaa kora alafu ukapoteza watu? Itakufaidia nini ukawa na kitambi ukapoteza watu? Itakufaidia nini ukapata ulimwengu wote ukawakosesha watu wa Mungu? Tunapozungumza haya ndio sema ehe, mnaanza matusi. Matusi hayapo hapa. Biblia yenyewe inatoa lugha za kulia, za kulalamika juu ya watu wanaojiita wachungaji wapotoshaji, wanaoweza kubadili maandiko na kuyafanya maandiko yageuke, yaanze kuzalisha vitu vingine vya uongo, na watu wanasimamia hivyo kwa sababu ndo alivyojifunza. Ukisoma Yeremia 2 mstari wa 8 anasema makuhani hawakusema yuko wapi Bwana, wala wanasheria hawakunijua, wachungaji nao waliniasi, nao manabii walitoa unabii kwa Baali, wakafuata mambo yasiyoweza kufaidia kitu. Manabii wakazingatia tu tabiri zao za uongo, lete udongo, tukomboe udongo, lete sijui, lete hela nikupe mafuta, lete hiki, bibi yako ndo anayekuloga, shangazi yako ndo anayekuloga, jirani yako ndo anayekuloga. Yaani ndo nabii hizo ambazo zinaendelea. Na ukijaribu kuongea hapa wanakuambia unamkashifu Masihi wa Mungu. Sikiliza, kinachoweza kumsaidia mtu akawa salama ni maisha safi. Kibali cha mtu kinapatikana kwenye maisha safi. Wewe huwezi ukawa na mafuta unatembea nayo kwenye kikoba, alafu una tabia mbaya, alafu unafikiri wewe utapata tu sifa njema. Hakuna, hizo sifa njema zitakuwa za kuzini na wanaume tu. Lakini sifa njema kabisa kabisa ambazo utazipata kwenye jamii ni maisha yako kubadilika, kuwa msaada katika jamii uliopo. Lakini kama hautakuwa msaada katika jamii uliopo, una kichupa kwenye mkoba, hautaweza kufika popote. Na ndio maana wanawake wanadanganyika sana, wako manabii wamejaa. Kwa nini? Hawana upembuzi wao wa kufikiri kipi ni kipi, nitazalisha nini. Saizi mpaka wa baba tu na ndevu zao wanazunguka na vichupa mfukoni. Unafikiri kichupa kitakusaidia kitu? Siku ukipata ajali kichupa utakikuta wapi? Utakiona wapi? Kwa nini usiwe na tabia njema ambaye ni Yesu Kristo? Ukiwa na tabia njema ambayo ni Yesu Kristo, aweza kukusaidia popote, aweza kuwa matumaini yako popote. Ukisoma 11 anasema, je, taifa wamebadili miungu yao ingawa sio mimi? Lakini watu wangu wameubadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisichoweza kuwafaidia. Wamebadili kwa kitu kisichoweza kuwafaidia. Utukufu unaopata, wanakusikiliza wengi na unaona hapa mimi tayari ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Na wanakuwekea mfano, afadhali uwe kama fulani, uwe kama fulani. Mbona wenzako wametulia tu, hawapambani na mamlaka, hawapambani na serikali. Sikiliza ndugu, hakuna mtu aliye na uwezo wa kupambana na serikali. Kila mtu ambaye ameitwa na Mungu hupambana na mamlaka, sasa hupambana na uovu. Uovu huo sasa haujalishi uko kwa nani. Ikiwa uko kwa mfalme, mfalme anatakiwa ashughulikiwe kama Yohana alivyoambiwa, umechukua mke wa jirani yako. Na ndio maana kipindi cha mkataba wa Mbadali tulipiga kelele kwamba huu mkataba sio. Kwa nini? Kwa sababu utatuletea matatizo kwenye nchi. Siku zinazidi kwenda, unaona mambo yanazorota, yanakuwa mabaya, vitu vinavyopitishwa havieleweki, mambo yanakuwa mabaya, alafu umetulia tu. Mtumishi wa Mungu anakuambia wewe mwinulie Mungu, pige magoti kwa Mungu. Magoti tunaomba ndugu, kama ni maombi, mimi nisingekuwa naomba, nisingekuwa hivi nilivyo. Huwezi ukawa unasema unaniambia wewe piga magoti kwa Mungu, alafu mtu mwenyewe upo umerelax tu, alafu mimi ninayepiga magoti kila siku kwa Mungu na ninaomba kila siku, wewe uanze kusema hapana, sio kila kitu, usiongee mtandaoni, sijui nini. Nimecheka hata nabii mmoja anakuambia nikamwota mama Mbarikiwa amesimama hapo, kuna mtu amekuja kuniminya. Mama Mbarikiwa anasema ungeshuti. Ungeshuti. Nikamaanisha kwamba hiki kitu hakiwezi, hiki kitu yani, sio lazima ukakirusha mtandaoni kila kitu. Jamani, yaliyofunuliwa sirini, yaliyofunuliwa kwenu ni yenu, na yaliyo sirini ni yangu mimi, ambaye anajua Mungu mwenyewe ni yake yeye huko huko, na ya kwetu sisi anasema ni yenu ninyi na watoto wenu. Ni lazima kile nilichokipata chema mimi nimshirikishe mtu wa namna yoyote. Na ndio maana nikija mtandaoni hapa, usipotee wewe kuja kwenye channel hii ukaja kusikiliza. Achana nayo. Wewe nenda kasikilize mlengo wako. Na ndio maana leo hii kwenye mitandao vitu vinavyojaa vinajaa mambo ya ajabu ajabu tu. Wazinzi, mara kukatika viuno, kunengua viuno, taifa linaanguka, taifa linaharibika, taifa linakufa.
Unachekacheka tu kwamba tunapiga magoti kwa Mungu tunaomba. Nchi inazidi kuharibika, unapiga magoti tu. Wakati Isaya 58:1 anakuambia piga kelele, waambie watu wangu makosa yao. Waambie watu makosa yao, yawezekana wakajirekebisha. Lakini vitoto vinaharibika kuanzia miaka 6, 7, 8 mpaka ngapi huko. Vitoto vimeshabadilika kuwa vizinzi. Mnavifundisha kunengua tu. Yaani vitoto havieleweki. Makanisani wabibi wananengua stepu, wababu wananengua stepu. Unatengeneza kizazi gani hicho? Na ndio maana tukisimama hivi huonekana ni watu ambao hatuelewi, ni makatili. Kumbe Mungu alituweka kwenye kizazi hiki kwa lengo la kupiga kelele ili jamii ijengeke, jamii iwe bora, jamii isiwe mbaya kiwango hiki. Mambo yanayoruhusiwa mtandaoni saa hizi ni ya uchi uchi tu. Basi hayo ndio unakuta wala hawana hata shida. Unaenda kuimba mziki huku unakuwa kifua wazi, mambo ya zinaa yanafanyika hadharani kabisa. Basi inaona vema tu, serikali haioni shida hiyo, ila Mbarikiwa ambaye kasimama kubadilisha watu, kuwasaidia watu, unakuta huyo mtu ndiye anayefungwa ndani, anayewekwa jela. Hivyo tuseme tunapingana na kitu gani? Tunazungumza na mtu wa namna gani? Tunazungumza na shetani au nani? Na hao watu wanaofanya hivyo ni mashetani au ni manani? Ni wanadamu. Mtu mwenye akili timamu, ukiona mtoto wako, mtoto wa mwenzio jirani, wa jirani yako anaharibika, ni lazima umsaidie yule mtu, umsaidie kulea mtoto wake. Kama ndugu unamuonyaonya, sio unaona mtoto wa mwenzio anaharibika unasema atajua mwenyewe bwana, kila mtu kivyake. Mimi nikwambie, kwa wakati tuliopo hapa hakuna aliye na nafuu. Hakuna walioajiriwa, hakuna wasioajiriwa, hakuna aliye nafuu. Atakayekuwa nafuu tu ni yule ambaye tabia zake, maisha yake yatakuwa ni ya kimungu. Kama nilivyo hivi, hali yangu hii nilivyo hivi, nina mambo mazito magumu ambayo nayapitia, na wao wanawaza kufanya yaliyo makubwa zaidi. Zaidi ya yote wanatamani kuniangamiza mimi niliyebaki huku nje. Kama wameua mtoto, kama Mbarikiwa wamemfunga, mimi nitaponea wapi? Huku wanawaza tu hivi, sijui tumteke hivi, huyu sijui tumchukuaje huyu, hivi sijui tumfunge hivi, huyu sijui tufanyeje, mbona anatuharibia? Mimi siwaharibii. Nazungumza kwamba acha uovu, acha fitina, acha tabia mbaya, acha rushwa, acha ufisadi, acha kuifisadi nchi, acha, acha kabisa, acha, acha. Yaani popote ulipo acha kuifisadi nchi. Unapoifisadi nchi, watu huku chini wanalia, na wanapolia kilio kile kitafika kwa Mungu, wewe utaanguka kama papai bovu. Sisi tunaweza kuondoka tusiwepo, lakini maisha yetu yataishi milele siku zote. Kazi ya kanisa ni kumsaidia Mungu kutengeneza watu watakao kuwa na nia njema, tabia njema, mawazo mema, mtu angalau afurahi akiwa duniani hapa hapa, sio muumize mtu.